Yeah bana, kama ulivyoona tumetoka kumaliza kuongea na mama, sasa ni muda wa kuongea pia na baba, naye tumsikilize mawili matatu, tuone sikio la leo kwake limekuwa na maana gani. Mambo vipi kakaangu?
Kama kawa ni aje?
Shwari.
Good kabisa.
Kwanza hongera kwa siku ya leo.
Nashukuru sana, asante sana.
Siku ya leo imekuwa na maana gani kwako hasa BEKAFLEVA?
Maana kubwa sana ni hatua, yani hatua za binadamu. Hii pia ipo kwenye hatua za binadamu. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni siku kubwa sana, siku nzuri ya kitofauti kabisa. Ni ya kihistoria kwenye maisha yangu kwa sababu nimefanya kitu ambacho sijawahi kufanya kwenye maisha yangu.
Tumetoka kuongea na mama pale akasema katika siku ya leo kwanza surprise imekuwa nyingi sana. Moja kati ya surprise kubwa kwake kumvalisha pete, lakini pia kumtungia nyimbo.
Yeah.
Sio kitu kidogo. Nataka kujua katika hizo surprise zote ambazo ulikuwa umeziplan, yaani kuna surprise moja ambayo labda ulikuwa umeshirikiana naye au zote zimekuja kuwa surprise tu watu wameziona hapo?
Sasa kama mtu ukishashirikiana naye inakuwa sio surprise. Mimi surprise ambayo watu wengine wanaijua ni ya wimbo labda, kwa sababu wimbo siwezi kutengeneza peke yangu. Wimbo lazima nishirikiane na producer na watu wengine wachache. Kwa hiyo wimbo nimefanya, wanaojua watu wachache, lakini yeye haujui, hajawahi kuusikiliza, ameusikiza leo kwa mara ya kwanza hapa. Na niliutengeneza kwa special for yeye, kwa sababu wimbo utausikiliza watu wote ukitoka. Yaani kila mtu atausikiliza, partner, kila mtu ana partner wake. Ukitoka watu watausikiliza, lakini pete najua mimi peke yangu, hakuna mtu mwingine yote anajua. Babangu ajui, mamangu ajui, yani kila mtu ajui. Nilienda mwenyewe kutafuta pete na anachokijua yeye mimi niliiba pete yake kwa ajili ya kutaka size ya kidole. Nikaiba, nikaenda, nikapeleka, afu nikairudisha pete. Kwa hiyo hakujua chochote mpaka leo naileta hiyo pete hapo. Na sikutaka kumwambia mtu yoyote. Nilialika wasanii baadhi waliobahatika kufika wamefika, lakini katika watu ambao nilitamani wawepo waje kunipa hiyo pete kwa ajili ya kuchukua kumvisha mtu mwingine alikuwa ni Barnaba. Nilisema akifika, Mungu akimjalia akifika, basi yeye ndo nitampa hiyo pete. Amefika leo hapa, kufika tu nikamuita, mimi nikamwambia kakangu na hiki na hiki na hiki nishikie, na wewe ndo utakuja kunipa. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote anajua kama mimi nilikuwa leo nakuja kumvisha pete mtu. Ndio maana nilisema kwenye post yangu mambo makubwa matatu. Mambo makubwa matatu ambayo nimeyafanya hapa. Watu walikuwa wanajua labda EP na nyimbo tatu au nini, lakini sio EP wala sio nini. Jambo la kwanza lilikuwa hilo gender reveal, kujua jinsia ya mtoto. Na of course hata hiyo mimi na yeye tumejua hapa leo kwa sababu tulienda kufanya ultrasound nini? Inaitwa nini ile? Hiyo ultrasound eh? Yes, tulienda hiyo kufanya, lakini hatukutaka kujua sisi majibu, kwa hiyo tulituma watu wengine wakachukua majibu. Akiwemo bosi Azizi, bosi wa Huba na Jia. Alichukua yeye na yeye ndo alichagua kwamba sasa sikiliza, haya majibu nitawapa watu fulani fulani na watakuja kusema hapo siku ya tukio kwamba mtoto wenu ni jinsia gani. Ndio kama mlivyoona Nicole na brother Lami wamekuja hapa kusupport na wameshiriki vyema kama mlivyoona. Kwa hiyo kwenye jinsia ya mtoto ni surprise kwangu mimi na yeye na watu wengine wote waliofika. Pete ni surprise kwake yeye na watu wote waliofika. Mimi peke yangu ndo nilikuwa najua. Wimbo ni surprise kwake yeye na watu wengine, lakini wachache wanaofahamu kwa sababu nimetengeneza nikishirikiana na watu wimbo, nilikuwa na maproducer na watu wengine. Kwa hiyo nashukuru Mungu, kila kitu nilichokiplan, nilichokipanga kimeenda vizuri. Hata nyinyi niwashukuru pia, mmekuja kwa wingi, mmekuja kusupport jambo letu. Naamini litaenda viral, watu wataona, lakini kikubwa Tanzania endelee kutusupport. Sisi, mimi na mama mtoto wangu ambaye sasa ni mpenzi wangu, nimemvisha pete, lakini Mungu akijalia tutaoana pia na tutaalikana kama hivi tu nafikiri. Kwa hiyo kikubwa tuombeane, Watanzania waendelee kunisupport sana kwenye hii kali yangu nafanya. Mimi naimba muziki na muziki ndio unanifanya mimi nipate ugali, maisha yangu yaende na kila kitu. Kwa hiyo kikubwa endelee kunisupport kwenye hiki ninachokifanya, mimi nawapenda sana.
Umezungumzia swala la support. Tumeona kula invitees wamekuwa wengi sana, lakini kwa watu ambao wamefika hapa idadi imekuwa ndogo. Nataka kusikia kwa upande wako, ingawa tulikuwa tushaongea na mama naye amesema ya kwake.
Yes, kila mtu anakuwaga na dharura zake. Tumewalika watu wengi na wote, kila mtu unamuona, kama ulimuona kwangu au ulimuona kwenye peji za watu wengine, ni watu ambao walipewa taarifa, walialikwa, waliombwa na walikubali kushiriki. Ndio maana unaona wamepostiwa. Mimi siwezi kuposti picha ya msanii au ya mtu yoyote kwenye peji yangu kama sijaongea naye au hajaongea na mtu yoyote ambaye yuko kwenye timu yangu. Ni kosa kwanza kisheria. Kwa hiyo kila unayemuona manake yeye mwenyewe aliaccept kwamba atakuwepo, lakini kuto kufika kwao sio shida kwangu. Kila mtu ana emergency zake na wengine wametoa za nini dharura zao wametoa, wengine kama hivi mnaona wamekuja too late. Kila mtu anajua maisha yake anavyoishi, changamoto za kazi yake anavyobanwa na vitu vingine. Lakini wengi nafikiri wamekuja, umeona wakina Duli ndio watu ambao tumewaposti, wakina Barnaba hao, wakina Slay wamekuja japo wamekuja mwishoni mwishoni, lakini si wamekuja wakina Tunda. Yaani watu wengi mimi nahisi wamekuja wengi. Wachache wamenipigia simu, bwana kuna uzuru, kuna vitu kama hivyo, na nimeelewa sana vizuri tu, mimi binadamu najua. Hata mimi nimeshawahi kualikwa sehemu kadhaa na sijatokea.
Sio kwamba nimefanya makusudi au sijapenda, ni muda na vitu vingine vitakuwa vingi, na ukiwaambia wanaelewa. Kwa hata ambao umeona hawajafika, sio kwamba hawajapenda au wamedharau au wamechukua, no, no, no. Wengi katika hao ambao mliwaona wamefika, wengi wamefika kama mlivyoona, wakina Nicole wamekuja, wameacha kazi zao, mishe zao kwa ajili ya kuja kusupport, na hawajakuwa wanajua kama wanakuja kufanya hivyo vitu vyote hivyo. Kwa hiyo mimi naamini ni changamoto za muda tu, lakini kikubwa nimeona support nzuri tu kutoka kwa wasanii, hususan wasanii wa Bongo Movie. Ndio maana napenda kuwashukuru sana wasanii wa Bongo Movie, lakini wasanii wa Bongo Flava pia kama mlivyoona wengi wa kutosha. Lakini pia nimshukuru sana bosi Azizi, bosi wa Huba na Jia,